Jambo mtazamaji wa Top Plus TV popote pale ulipo, na nikukaribishe katika Top Plus Machweo inayokuhabarisha mambo mbalimbali ya kitaifa na kimataifa. Utakuwa nami msomaji wako Zawadi Ramadhan. Kwa kuanza na habari za kitaifa. Kamati ya Bunge masuala ya ukimwi na madawa ya kulevya pamoja na magonjwa yasiyoambukiza imefanya ziara yake katika hospitali ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure, kitengo cha waraibu wa dawa za kulevya, ambapo wamefika katika kitengo hicho ili kujionea maendeleo ya wagonjwa wa kitengo hicho. Taarifa kamili inafafanua zaidi.
Leo tumetembelewa na kamati ya Bunge inayohusika na masuala ya ukimwi na waraibu wa madawa ya kulevya. Kama mnavyoona nyuma yangu kuna jengo, hilo jengo linaitwa kliniki ya methadone, na huwa wale vijana ambao wanatumia madawa ya kulevya wanakuja hapa kwa ajili ya kupata huduma ya methadone. Jumla ya waraibu tulionao sasa hivi ni 278 na tuna waraibu kama 50 ambao tayari wamesha graduate, yani wamekunywa dawa wamepona, na saizi wameshatoka hawatumii tena dawa, na tayari wameshapata ajira, wamepata familia, wanaendelea na maisha. Kwa hiyo wito wangu ni kwa waraibu ambao bado wako mtaani, hawajajua kwamba tunatoa hii huduma, waweze kuja.
Mkuu wa kitengo cha kinga mpango wa taifa kudhibiti ukimwi Evelyn Maziku ameelezea mazuri yanayotekelezwa na shirika la ICAP. Tupate taarifa kamili.
Kama tunavyofahamu kwenye suala la VVU na UKIMWI, serikali imekuwa na wadau wengi wa maendeleo, lakini pia na wadau wa utekelezaji. Kwa hiyo ICAP ni moja ya wadau wa utekelezaji, na wao mkoa ambao wanahudumia wanausapoti ni mkoa wa Mwanza. Tumeona katika ziara hii, jana tulikuwa Bugando, lakini leo tumeweza kutembelea kituo cha mabinti vijana na wanawake, mabinti wa elimisha rika na wanawake vijana. Tumekutana na mazuri mengi ambayo tumeona shirika la ICAP kwa kushirikiana na serikali.
Na mtazamaji, na taarifa hiyo natamatishia habari za kitaifa kwa siku hii ya leo. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za kimataifa.
Zoazoa is the way to go.
Kwa majina naitwa Ibtisam Shabani. Leo nimewaletea bidhaa ya zoazoa ya meno. Hii inasaidia kutoa harufu mbaya ya kinywa, vilevile inazuia meno kutoboka, na pia inasaidia meno kutopata ganzi, na pia inazuia fizi kuvimba na kutoa damu. Wazazi, tunaomba mtusaidie sisi watoto kwa kutunza vinywa vyetu kwa kutumia zoazoa ya meno ya watoto.
Zoazoa is the way to go.
Na mtazamaji, tumerejea tena baada ya mapumziko mafupi kutoka studio, na sasa ni wasaa wa habari za kimataifa. Tuungane na Janet Anton kwa taarifa zaidi.
Karibu ni kuangazia habari za kimataifa, nikianzia nchini Ethiopia.
Ujumbe wa serikali ya Ethiopia umewasili katika mji mkuu wa Tigray siku ya Jumatatu kwa ziara ya kwanza rasmi katika kipindi cha zaidi ya miaka miwili katika jimbo la waasi baada ya kusainiwa kwa makubaliano ya amani mapema mwezi Novemba mwaka huu. Kundi hili la maafisa wa ngazi za juu limekwenda Mekele kusimamia utekelezaji wa mambo makuu ya makubaliano ya amani yaliyotiwa saini mjini Pretoria. Ujumbe huo unajumuisha hasa mshauri wa waziri mkuu wa usalama wa taifa Redwan Hussein, mawaziri kadhaa, spika wa baraza la wawakilishi, mkurugenzi mkuu wa mamlaka inayosimamia miundombinu ya barabara pamoja na wakurugenzi wakuu wa mashirika ya ndege ya Ethiopia. Ujumbe huo uliokaribishwa asubuhi na mamlaka ya hasimu ya kikanda akiwemo msemaji wake Getachew Reda, kulingana na picha zilizochapishwa na vyombo vya habari vya Tigray. Serikali inasema ziara hii ni thibitisho kwamba mkataba wa amani uko kwenye njia sahihi na unaendelea. Serikali na waasi walitia saini kwenye makubaliano ya amani mnamo Novemba 2 huko Pretoria, yenye lengo kuu la kumaliza vita ambavyo vimeharibu kaskazini mwa Ethiopia kwa miaka miwili sasa na kusababisha makumi ya maelfu ya vifo na kulitumbukiza eneo hilo katika janga kubwa la kibinadamu. Makubaliano haya yanaainisha hasa kupokonywa silaha kwa vikosi vya waasi na kurejeshwa kwa mamlaka ya shirikisho huko Tigray. Na mtazamaji, tuelekee huko nchini Serbia ambapo Serbia inawaweka wanajeshi katika hali ya tahadhari kutokana na kuongezeka kwa mvutano. Jeshi la Serbia linasema liko katika kiwango cha juu zaidi cha utayari wa mapigano baada ya wiki kadhaa za mvutano unaoongezeka kati ya Serbia na Kosovo. Rais Aleksandar Vučić anasema atachukua hatua zote kulinda watu wake na kuhifadhi Serbia. Hata hivyo, serikali ya Pristina haijasema lolote kuhusu madai hayo, lakini hapo awali imemshutumu Bwana Alexander kwa kucheza michezo ili kuchochea matatizo hayo. Umoja wa Ulaya umekuwa ukijaribu kupatanisha Kosovo na Serbia juu ya mvutano huo. Umoja huo wenye wanachama 27 unatoa wito wa kuzuiliwa kwa kiwango cha juu zaidi na hatua za haraka na kwa viongozi wa Serbia na Kosovo kuchangia kibinafsi suluhisho la kisiasa. Serbia inakataa kutambua Kosovo kama nchi huru. Kosovo ambayo ina watu wengi wa kabila la Albania ilijitenga na Serbia baada ya vita ya mwaka 1898 1899. NATO ambayo ina wanajeshi wa kulinda amani huko Kosovo imetoa wito kwa pande zote mbili kuepuka uchochezi. Umoja wa Ulaya pia umeonya kuwa hautavumilia mashambulizi dhidi ya polisi wa Umoja wa Ulaya au vitendo vya uhalifu. Nikiripoti kutoka hapa Top Plus TV, mimi ni Janet Anton. Sasa tuungane na Zawadi Ramadhan.
Naam, shukrani sana kwako Janet Anton kwa mkusanyiko huo wa habari za kimataifa. Na hadi kufikia hapo, mtazamaji, sina la ziada, ni kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyorushwa kutoka hapa hapa Top Plus TV, na bila kusahau katika king'amuzi cha Azam TV tunapatikana other channel, channel namba 7, kinyambuzi cha StarTimes tunapatikana nambari 116, kinyambuzi cha Continental tunapatikana nambari 29 na Zanzibar ZMox. Vile vile katika mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na YouTube at Top Plus TV Tanzania. Na mimi ni Zawadi Ramadhan, kwa heri.